Sisi ahadi yetu ni kwamba tutaendelea kwa hali na mali kuwatia moyo na kushirikiana na ninyi, kwa sababu ndio kazi yetu kubwa kuhakikisha kwamba nchi hii changamoto ya malisho inafika ukomo. Tukishakuwa tuna malisho mazuri, maji ya kunywesha mifugo, hata hii changamoto ya migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi hayatakuwepo. Angalia eneo hili sasa, kumbe anaweza akapata majani mengi tu ya kulisha ng'ombe wake kuliko ambavyo angekuwa anahangaika kuhama hapa kwenda pale, bado ingekuwa ni tatizo kubwa sana. Nimeshukuru pia kwamba tayari wataalamu wetu wameleta utaalamu wa kutunza haya malisho, lakini pia namna ya kuvuna mbegu. Kwa hiyo ni utaratibu ambao kwa kweli tutauendeleza, na niwaombe pia makatibu tawala wa mikoa mingine waige mfano wa mkoa wa Singida. Mimi naamini Singida mmeonyesha mfano, na mimi niwaambie kabisa kwamba kati ya vitu ambavyo Mheshimiwa Waziri wangu Luhaga Joelson Mpina amenituma nije kuhakikisha kwamba kinafanikiwa ni kuona kwamba hii dhana ya kuwa na malisho inaambukizwa kwenye mikoa mingine. Huo ndio mwarobaini wa migogoro, kwa sababu kama malisho hakuna inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo na wafugaji wengine kote nchini akiweza kutenga eneo lake na kuweka miundombinu na kupata utaalamu ambao tunautoa bure, basi swala hilo la kukosa malisho halitakuwepo. Lakini pia niwaombe nani ambao mmeanza kufanya kazi hii muendelee, na wale ambao bado hamjaanza, ambao mko hapa na nyie muone jinsi gani mtapanua wigo muweze kujiendeleza zaidi na muwafundishe na wengine, kwa sababu kama sote tukifanya kazi nzuri, mimi naamini kwamba sekta yetu ya mifugo itazidi kuendelea. Niwakumbushe tu kwamba lengo la wizara sio kuwa na bora mifugo, lakini mifugo bora. Na mifugo bora itapatikana tu pale ambapo kuna malisho ya kisayansi kama haya sasa, kwamba kuna legume, kuna Rhodes, pancreas na vitu kama hivyo, ili ng'ombe ale au mifugo ile chakula ambacho kimekamilika, balanced diet, kuliko tu kujaza tumbo. Wale ambao hawalishi mifugo yao vizuri, mtambue kwamba kuna tofauti ya kumjaza ng'ombe tumbo na kumlisha. Hapa tunazungumzia sayansi ya kulisha ng'ombe, sio wingi wa majani, lakini ubora wa majani ndio wa muhimu sana. Nadhani ni jambo la msingi na tulichukulie maanani. Nitoe wito madhubuti kabisa kwako mkurugenzi, ni muhimu sana mambo haya mazuri sana mnayoyafanya myatunze, ili uvamizi usiwepo. Unajua, bahati mbaya Waswahili wana tabia kidogo ya uvivu, anasubiri utengeneze majani yako mazuri hivi, alafu usiku anakuja kuyakata au analeta ng'ombe anakuja tu kuseka humu ndani. Hilo nalo itakuwa sio jambo jema. Na nitoe wito kwa wafugaji kwamba nchi yote ile duniani inaongozwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Hatutamtetea mfugaji yeyote ambaye atavunja sheria eti kwa kusema kwamba wizara itamtetea. Kwa hiyo hawa wenzetu ambao wamejipanga na kufanya kilimo hiki kizuri kwa ajili ya malisho, tusingependa wengine waje waingilie kati na kulisha ng'ombe wao pasipokuwa na utaratibu. Hilo halitakuwa jambo jema. Jambo la pili ni kuombe basi mkurugenzi, nyie mnakutana na wakurugenzi wenzako, hebu waambukize hii kitu kizuri, ili pia kwenye halmashauri zingine sasa za mkoa wa Singida.